Amen. Unaweza ukaketi hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Geukie jirani yako, mwambie karibu kwenye ibada. Mwambie mtumishi wa Mungu anakukaribisha. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuwa na series ndefu kidogo ya tumeanza juzi tukizungumza kwa habari ya laana mbalimbali ambazo huwa zinatokea. Nimekuwa nikipokea simu, nikipokea message za WhatsApp. Watu wengi wamekuwa confused. Ni kama wamekuwa aware na vitu ambavyo vinatokea kwenye maisha yao. Na si tu hapa, kuna wengine wako mikoani ambao wanatufuatilia moja kwa moja. Ni kama kuna vitu vilikuwa vinatokea kwenye maisha yao na walikuwa hawajajua sababu ya hivyo vitu vinavyotokea ni nini. Lakini baada ya kujifunza na kusikiliza neno wakajua kwamba kuna shida sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe naamini baada ya kujifunza kuna vitu vingi sana umeanza kuviona, na leo hii ndio mwisho. Bwana Yesu asifiwe. I'm telling you, leo hii ni mwisho. Tutaruhusu hiyo nguvu ya Mungu ipite, ikufungue, alafu ili tunapoendelea, maana Jumapili tuna kazi moja tu. Jumapili nataka tutafanya kitu ambacho ni prophetic. Sema prophetic. Kila mtu ana dream color kwenye wedding yake, si ndio? Sasa sijakwambia ukatafute hilo gauni. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya mwisho ya maombezi ya Jumapili utatafuta tu kipande, kama ni rangi mbili, tafuta tu vipande viwili vya rangi vya hivyo nguo, alafu utaweka kwenye bahasha, alafu unaandika this is my wedding color for my wedding day. Alafu utakuja nayo hapa. Ninajua Mungu atafanya vitu vikubwa sana Jumapili. Sana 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 sana. Na nitakufundisha. Hallelujah. Unajua kuanzia kesho tunaanza ile shule yetu nzuri, si unaelewa eh? Lakini lazima leo tupite kwanza kwenye hii hospitali. Amen. Ili kesho sasa tutakapoanza kukuandaa, afu tukapiga na yale maombi. Yaani mimi nakuwa napokea tu keki za send off. Bwana Yesu asifiwe. Jambo moja tu ambalo tunataka liwepo, iwe ni wakati wa Mungu. Lakini isiwe sababu ya karakta zako wala isiwe sababu ya nguvu za giza. Kwenye hilo eneo Mungu ametupa ufahamu, ametupa upako, tunaweza kudili nalo. Lakini ikifika kwenye time yake yeye ndo anajua cha kufanya. Amen. Na sie kama ni time yake hatuna shida. Maana wakati wa Bwana hakuna kuchelewa wala hakuna kuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata lengo la hii semina ni kugusa hasa maeneo mawili, kwenye eneo la nguvu za giza, lakini kututengeneza kwenye character, alafu kumsihi Mungu achie upako juu yetu, alafu tuende. Nakumbuka maombi ya leo tutafukua vizazi na vizazi. Kwa hiyo utashangaa wakati tunaomba, nguvu nyingi za giza zitakazokuwa zinapiga kelele ni mabibi na mababu. Kwa sababu tutagusa vizazi vya nyuma, na wao ndio ambao waliwekaga maagano kutokana na ugomvi, kutokana na changamoto zilizotokea, wakaweka hayo maagano. Leo tutakapoanza kuvunja watashtuka, watataka kuja kufight, lakini uwezo wa Mungu utakuwepo, utatufungua ili kesho tuendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla sijaendelea mbele, jana Devota alinifuata akaniambia, Baba, I really want to share something. Kwa kile ambacho umekifundisha, nimeiona hiyo picha nzima kwenye maisha yetu. Yaani ni kama ulikuwa umeniweka alafu ndo unaviongelea hivyo vitu.
Kwa anataka ni share kidogo kwa experience ya maisha yetu ya kwetu, nini ambacho kimetokea, ili hata wenzangu watakapokuwa wanasikiliza wajue namna ya haya mambo yanavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati Devota anakuja kwa ajili ya kushare hilo, mpigie Bwana Yesu makofi. I like this kwa sababu anavyokuwa transparent namna hii, kuna watu wanajifunza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pia baada ya Devota, kama kutoka kuna watu wawili tu wengine wa kuruhusu kwa kitu ambacho tumejifunza, unataka kushare hichi kwa kile tu nilichokifundisha na wanaona kwao kuna hilo limewahi kutokea, kuna hicho pia, nitakukaribisha watu wawili ili wawe watatu, ili tuweze kuingia kwenye ibada yetu ya maombi. Karibu Devota.
Bwana Yesu asifiwe. Jana wakati mtumishi wa Mungu ameanza kufundisha, niligundua kwamba siku zote I've been fighting the wrong battle. Yaani nimekuwa nikipigana like, unajua ni kama vile unadili na matawi, unakata matawi. The moment ambapo unakata matawi ndio unasababisha ni kama mti uendelee kuchipua vizuri. Amen. Mimi baba yangu mzazi, mpaka hapa nilipo mimi sijui tuko mdadi watu wangapi. Mke wake wa kwanza ana watoto 9, ana mke mwingine ana watoto 7, ana mamangu mimi tuko wawili, ana mama mwingine wako 4, nina ndugu yangu wengine wako hapa Dar es Salaam sijawahi hata kuwaona. So that means kwa upande wa baba yangu, kama kulikuwa kuna mabinti wa by that moment waliharibiwa future zao just because of that man. Amen. Katika hao dada zangu wote, more than 10 sisters ambao ninawafahamu, walioolewa ni wawili. Mmoja ameolewa, ndoa yake ni nzuri, na ilifika hatua kuna kipindi nakumbuka kama ni mwaka 2013 walitaka kumuua. Nikiwa siku moja nimeenda kwenye ibada mahali fulani, nikapewa prophecy. Na tulipokaa out kile kitu kilivyokuwa kimekatika, nilipompigia simu ni kweli alikuwa anapitia kwenye hali ngumu ambayo ilikuwa ni attack kwa akaenda kufa. So amebakia mmoja ambaye aliolewa, naye huyo ambaye ameolewa ni dadangu. Sisi kwetu wote mimi ndo mchanga. Ndugu zangu wote ni wakimya, ni wapole sana. Kwa hiyo dadangu ni mtu ambaye ukimwangalia unaweza ukasema hakuna chochote ambacho kinaweza kikamtoa kwenye ndoa. Kwa amekaa kwenye ndoa vizuri sana. So it happened hawezi kupata mtoto, kwa amefukuzwa na mume wake. Na ameanza from the scratch, wamejenga nyumba, wana mabiashara. Amerudi nyumbani sasa hivi ninavyozungumza ni mama ntilie, yuko nyumbani. Dada yangu mwingine alitolewa mpaka mahali. Ametolewa mahali. Yule mwanaume akaenda kupewa maneno ambayo ni ya ovyo sana. Na dadangu mpaka sasa hivi ninavyoongea hamjui mume. Ni mtu ambaye ni mkimya sana, yani amejitunza sana. Kwa hiyo yule mwanaume aliposikiliza yale maneno kwamba yule dada ni malaya sana, sijui ana vitu vitu gani, akamwacha na akaenda nyumbani, wakadai mahari. Kwa hiyo mahari ikarudishwa. Hawa wengine it's a struggle. Dating na kuacha, dating na kuacha, dating na kuacha, dating na kuacha, dating na kuacha. Bibi yangu mzaa baba ni bibi ambaye katika maisha yake yote ambayo ameishi, ndio nimekuja kugundua sasa hivi, bibi aliishi maisha ya kutangatanga sana. Leo utamkuta South Africa, kesho utamkuta Zimbabwe. Anafanya nini hatujui. Yaani amekaa, amekaa. Yaani mpaka the moment anakuja kurudi Tanzania, hata kukaa nyumbani hataki. Ilikuwa inafika hatua tukiwa wadogo, bibi alikuwa anaruka ukuta.
Bibi.
Bibi, yani babangu mimi ni kama babu yangu. Babangu mimi ni mtu mzima sana. Kwa hiyo you can imagine bibi yangu alikuwa ni kikongwe, lakini bibi alikuwa anaruka ukuta. Huyo ni bibi.
Yaani kama anamuona vile kavaka suruali anapo.
Babu, bibi, yani baba, babu, bibi anaruka ukuta kabisa, anapanda getini, anaruka ukuta. Kwa hiyo bibi alikuwa ni, alafu alikuwa ni mgomvi. Huyo ni bibi. Hapo nazungumza upande wa baba. Kwa hiyo upande wa baba, maana kuna spirit zilikuwa za kuharibu wasichana wengine. Kwa talking to that, nikija kwa mamangu mimi, she was among of the ladies ambao walikuwa destroyed katika umri wa usichana wao. Back to my brothers, hawa wengine wote wana utulivu utulivu. Nina kakaangu ambao sisi tumezaliwa wawili. Kakaangu ambaye mimi ndo nafuatana naye, tuko wawili tu. Ukimwona kakaangu ni mkimya, ni mpole. Sijawahi kuingia Facebook kutoka mwaka 2017. Siku niliingia Facebook, nilikuta message Messenger. Dada, habari yako?
Najua unifahamu. Mimi naitwa fulani bin fulani. Mimi nina mimba ya kakako. Kakako amekataa. Hataki kukubali. That is number one. Nikampa namba yangu. Nikamwambia naomba unipigie, akanipigia. Akasema hey, saizi tu amenikubalia lakini kakubali mtoto lakini simuelewielewi kama babangu. Babangu hajawahi kukataa hata mtoto mmoja. So my brother hajadeny mtoto. Kakubali kabisa. Siku moja nimekaa nyumbani nimeamka, nikapigiwa simu na mdada. Anasema Devota mambo, najua hunifahamu, mimi naitwa, sitamtaja jina. Naitwa fulani. Mimi ni girlfriend na huyo dada ninamfahamu, ni girlfriend wa kakaangu since wako form 1. Anasema kakaako, nina mimba, nimezaa na kaka yako. Tangu nilipokuwa na mimba ya miezi 7, kaka yako tuligombana. Kwa tulipogombana mpaka sasa hivi hajui ninaendeleaje, hajui niko wapi. Hapa nilipo niko na mtoto wa kaka yako. Kwa hiyo ninaogopa nisije nikafa alafu mtoto wangu akawa anaishi maisha ya kuteseka wakati ndugu zake anazo. Mimi ninakufahamu wewe, nimeingia Instagram, nimekuta namba yako, nimeichukua, ndio maana nimekupigia. Kama utakuwa tayari kuja kumwangalia mtoto wenu njoo, kama hauko tayari njoo. Hiyo ni namba 2. Namba 3, zinaendelea, zinaendelea, zinaendelea. Back to my mom. Huo ni upande wa babangu. Kuja kwa upande wa mama yangu, bibi yangu mzaa, yani bibi mzaa mama aliachika kwenye ndoa. Babu akamwacha akaoa mwanamke mwingine. Babu akajaga kuokoka, hakumrudia bibi, akaoa mwanamke mwingine na akaendelea kuwa mchungaji.
Inapo kaokoka.
Kaokoka. Hivyo. Babu nyenya yetu mzaa babu mzaa mama amekufa akiwa na miaka 100 na sijui 30 na ngapi huko juu. Alienda Malawi, alikunywa madawa ya kutokufa na alikuwa ni mchawi. Na nimekuja kurealize jana why I've been fighting so much snakes ni kwa sababu jina ambalo mama yangu anatumia, yani jina la babu yangu mzaa mama ni nyoka, yani maana yake Swila, Swila it's a snake. Kwa I've been fighting majoka, majoka, majoka. So sometimes kuna watu hapa wanasemaga, yani Devota unaombaga kama unapigana. You don't know.
Swila.
You don't know Swila. Yani ni manyoka. Yani the kind of battle that I'm fighting sio battle ya kitoto. Alafu ukizingatia mimi ni kuhani upande wa baba. Upande wa baba hakuna mtu aliyeokoka. Mimi ndo nimeokoka. Yaani nikisema watoto wote wa baba wao 30 na ngapi? I'm the only one. Upande wa mama I'm the only one.
Kwa sasa you can imagine anapigana na swila kwa kiwango gani?
Baba ninapiganaga na joka wana yani mkubwa hivi. Yani I'm fighting my snakes. That is number one. Mama yangu ni the first born kuzaliwa kwao. Mama yangu alipozaliwa hajawahi kukaa kuwa na ndoa. Manake she has been dating, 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 akatuzaa sisi. So amezaa na mume wa mtu. Ko you can imagine ni mpaka hapo unaweza ukaelewa ni spirit ngapi mpaka hapo nimeelezeka zinaongezeka. Yani kuna polygamism, kuna uchawi, kuna kutangatanga, kuna umalaya,
Kuna kuruka ukuta.
kuna kuruka ukuta, kuna kuzaa nje ya ndoa, kuna kuzaa na mume wa mtu. Zote hizo ni spirit ambazo baba alikuwa anaziongea hapa. The second born ambaye alizaliwa, ambaye ndo anamfuata mamangu, yeye aliolewa na mtu ambaye ni mwanaume HIV positive. Kwa hiyo wakati wamekaa hawakuwahi kupata mtoto. So yule mwanaume akafa. Mamangu mdogo alikuwa anampenda sana Mungu, so alikuwa anaomba sana, akaja kupona HIV AIDS. Kwa baadaye alikujaga kufariki, lakini hakufa na HIV, alikufa tu na maisha ya kawaida, magonjwa ya kawaida. My uncle amekaa mpaka mtu mzima, hakuwahi kuoa mpaka akafa.
Kuoa.
Come to my other uncles upande wa mama yangu.
Devota hata usimalizie.
Baba, namalizia. Basi ngoja ni summarize. Mamangu mwingine mdogo ameolewa na mume, baada tu ya miezi 10 mtoto amezaliwa, mume wake akafariki, so ni mjane mpaka sasa hivi. Mwingine ameolewa vizuri kabisa, akapata fibroid. Na fibroid, nina mama zangu wadogo kama watatu, wote wameshawahi kupata fibroid ndani ya familia moja. Wote wakatolewa fibroid. Huyu mmoja akiwa na fibroid pamoja na ujauzito, wametoa ile miscarriage wakati natoka wakatoa na kizazi. So mpaka sasa hivi hajawahi kupata mtoto.
Sasa I can imagine kwamba I'm the only one, nina maspiriti ya kufight upande wa baba na nina maspiriti ya kufight upande wa mama. Kwa hiyo yani ni kama baba amefungua to the extent kwamba sasa ninaanza kuelewa ni aina gani ya mzizi ambao ninatakiwa kuanza kupigana nao sasa hivi. Kwa hiyo hata kama ilikuwa nina pruni majani ili aendelee kuchanua zaidi, maanake sasa hivi I have to deal with the root and I'm ready to be delivered. Amen.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. You can see. Unaweza karibu. Unaweza ukaelewa the situation jinsi inavyokuwa. Alafu kesho Devota akiwa anapata challenge kwenye mahusiano, unasema, wewe Devota hujui kupenda wewe. Hujui hata habari ya swila wewe. Ukimwona Devota nyumbani kwao anakimbia anaruka ukuta, sasa upako wa kiwango gani? Hallelujah.
Shalom. Mimi na ushuhuda mfupi, alafu kingine ni kama fundisho kwa wengine wanaoniangalia na walioko hapa. Mimi kwa babangu nimezaliwa mtoto wa kike peke yangu. Kwa hiyo na niko hivyo tu peke yangu. Kwa hiyo babu yangu toka mimi niko mdogo ananiita mke wangu. Na baba yangu ananiita mimi mama. Na baba yangu ananiambia kabisa mimi mke wa baba yake, yani mume wako.
Yaani wewe mke wa babu.
Anaweza akaniambia katoe hela benki mtumie mume wako. Hapo sijaokoka sijui.
Na bibi yako yupo?
Kwa hiyo mimi kila siku mke wako, mke wako.
Bibi yupo?
Bibi ameshafariki. Na yeye anakaniita, anaitwa pia jina la bibi yangu ambaye ni mke mwenzangu. Kwa hiyo mimi nikawa sielewi hivyo vitu, naitwa tu mke wangu, mume wangu. Yaani hivyo hivyo, mke wako, mume wako anataka umtumie hela. Mume wako sio anataka mfanyeje. Mimi hapo sijui na sijaokoka na sijui. Sasa mimi kila siku ndio hivyo tuna fight kwenye mahusiano, spiritual husband kaning'ang'ania. Kila nikitaka ni mwanaume akisema anataka kunioa ndo karibu. Hasimuoni. Nakuja kusikia ndo yale dada anasema Facebook unasikia kashaoa au unakuta engaged. Yaani ndo hivyo vitu vinaenda. Namshukuru Mungu sio kama sitongozwi, ila kuolewa hapo ndo ilikuwa kasheshi.
Haya mwanangu.
Sasa mimi nikawa naomba kila siku Mungu anisaidie kwa nini sivuki, na kesha na kuomba. Nimelala juzi, haitoshi, babu yangu kafariki 2017. Sasa mimi kuna hela nilikuwa nimemwahidi nimtumie kabla hajafariki. Kwa hiyo nikasema nilimwahidi babu hela nataka nimtumie na amefariki, nikajisikia vibaya. Ngoja nichofanya kwa sababu baba alikuwa kule anajengea kaburi, nikamwambia baba mimi hiyo hela kujengea kaburi nitaitoa mimi. Sawa. Kwa hiyo muda ulivyofika akanipigia. Wewe kesho ndo tunajengea kaburi la mume wako. Hapo nimeokoka sasa, bado sijui kama lile jina ni shida. Kwa hiyo mimi siku ya siku nikatuma hela ikajengewa. Juzi nimelala wiki iliyopita, kuna vitu Mungu vingi sana anareveal kwangu sasa hivi nione chanzo cha tatizo. Kwa hiyo juzi nimelala naota lile kaburi limejengewa vile lilivyojengewa, damu imejichora ya mtu. Alafu sasa mimi nikawa nimeshika gongo nasema Mungu wangu, namwambia baba ile damu ni nini, mbona mimi sielewi? Akaniambia mimi mwenyewe sijui. Mimi nikasema mbona kama mtu, nikachukua gongo nikaenda kuipiga ile damu. You can imagine ilitoka sura ya babu siku alikuwa amefariki. Sasa nikachanganyikiwa, nikasema kwa nini naota? Hizi ni mauti ni nini? Nakataa, nikakataa. Lakini nikasema hapana. Kwa nini lakini nimeota? Ile ndoto ikanipa sana shida. Kila nikimuuliza Roho Mtakatifu sipati jibu yes. Sasa kesho yake tena nikaota niko mlimani. Babu yangu kaja, nilikuwa nimekaa kwenye kiti, kanitoa kwenye kile kiti. Kaja kabisa kavaa kanzu afu kaondoka. Hapo ndo Roho Mtakatifu akaniambia hataki uolewe. Nilikuja hapa niliomba rehema mpaka nikachanganyikiwa. Yaani nikamwambia hii rehema Kagodi haitoshi, njoo niombee. Lakini nashukuru Mungu baada hapo nikapata amani. Hivyo nawaomba, na niliwapigia rafiki zangu wengi sana wenye watoto wadogo, nikamwambia jamani, mtoto wako akiitwa mke kataa, tena kataa kabisa. Yaani na wewe, kwa hiyo please please usikubali hicho.
Amen, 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 amen. Bado mmoja wa mwisho kama upo. Tuko kwa ajili ya kupona. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani wakati Devota anaongea nilikuwa naona pale huku kote kuna waka moto. I really need to say this. Kulikuwa kuna ibada ya darasa la utumishi. Daddy Bella for the second time in reality alinipa prophecy ya kuhusu mahusiano yangu. Mimi ni mdogo, nisikwambie umri, elewa mimi ni mdogo. Sawa, usione nina utajiri, ni mdogo.
Lakini nilishangaa Biblia ananiambia ninakuona kwenye ulimwengu wa roho umeshika nguzo hii unaacha, unaenda nguzo hii unaacha, unaenda. Nikamwambia Mungu hichi ni nini? Akaniambia you will go to this man and this and this, of which I have never got related into sex na mwanaume. So nikaa najaribu kufikiria, yani hapo ndo akili yangu ilipochanganua, nikaanza kuangalia matatizo ya familia ya upande wa baba na wa mama. Niseme tu in short, sisi upande wa mama, yani upande wao sasa, naomba tu nijitoe kwa leo, kwa kweli hakuna ndoa. There is no your husband, yani you will never marry your man. Ni kitendo cha wewe uwe mke wa pili ama wa nne. Tena unafurahia, uko tayari utoke kwenye ndoa yako kabisa, uachane na mume wako, eti mtu anaenda kuolewa mke wa nne. Na mama, na hiyo imeanza kwa mama yangu. Nilivyoshtuka ndio nikajua kwamba kumbe imeanza kwa mama. Mama yangu mimi mwenyewe ni mke wa pili. That means kuna mke mkubwa, na yule mke mkubwa ni mlokole na ameokoka. Nilivyookoka mimi nikajua why she's praying so much. Akaja akaniambia that's why today your dad is back here, anaugulia kwangu. Nimesugua gaga kwenye madhabahu. You have to pray. Na nikaangalia upande wa baba, kumbe kila anayeoa kwa baba yangu, wao walivyozaliwa, sijui wamezaliwa wangapi, kila anayeoa baada ya kuoa mke wa pili anakufa. Baba yangu amepata stroke, Daddy Bella knows, amepata stroke mwaka huu, ameteswa sana na stroke. Sasa hivi amepona after so much prayers, rehema na neema nyingi Mungu amefanya. Babangu amepona, lakini he was supposed to die. Kwa hiyo hata mimi unakuta kuna maneno huwa narushiwaga na mamangu, nasikia yani wewe uolewe? Hapana. Na tunajua kwa nini umeenda kwenye Ukristo, umeenda ili mradi tu upate mume wako. Na mimi natokea nipo kwenye huko upande huo, nilikuwa nasema mimi siwezi kuwa mke mwenza. I cannot share. Yani siwezi, I say, nina wivu, siwezi. Kwa hiyo tayari ni sio tu wivu baba, why should I share?
Wivu.
Kwa hiyo Devota alipokuwa anaongea hapa, I realized kwamba ni kweli haya mambo yapo, hivi vitu vipo.
Kweli.
Upande wa mamangu mimi, dada zangu wote wameishia kutoa mimba, wanapenda sana kutembea na mababu. Siku moja dadangu alileta babu, babu kabisa, ana bleach huku shehe, sijui nimekuja hapa kuoa, nashangaa. Yani it's weird. Kwa hiyo haya mambo yapo. Yani mimi dada zangu wote mpaka sasa hivi tuko pale nyumbani, wapo tu. Lakini nikijiona mimi najiona nina utofauti. Ndio maana nilimshukuru Mungu kwa ajili ya ile prophecy na nilisimama nayo, and I know I will have my own husband.
Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaweka full stop. Amen. Amen. Hao wachache tu wameongea, huko ndani kuna mambo. Kila mtu anajua janga la kwao lilivyo. Sasa pambana wewe kwa ajili ya kizazi chako. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wako wasipite tena njia ambayo umepita wewe. Amen. Simama hapo ulipo. Jana nilikupa assignment kama unakumbuka, nikuambia utachukua bahasha yako, utaandika maeneo ambayo ukiangalia unaona kuna shida, alafu kwenye hiyo bahasha utaattach na hiyo sadaka yako, alafu tutaenda kuzitoa hizo sadaka, alafu tutaingia kwenye maombi. Wangapi hawana bahasha, wanahitaji msaada wa bahasha? Nyosha tu mkono kama uko. Viongozi, kuna mikono hiyo na mikono kule nyuma. Ukiwa kwenye service kama hizi, kitu kimoja ambacho unatakiwa ukifanya, unafungua moyo wako, unamwambia Mungu, pita kokote kwenye maisha yangu kunako nikwamisha kwenye eneo la mahusiano. Open your heart. Mwambie Mungu, leo ni operation kwangu. Reality hapa ni hospitali. Ni hospitali kabisa. Kama bado kuna mtu hajapata bahasha hiyo, na wale wanaotutazama kwa YouTube au kwa njia ya Facebook, kuna namba ambayo inapita hapo pia. Unaweza ukatuma sadaka yako kwenye hiyo namba, alafu moyoni mwako ukaweka hayo maeneo. Ninaamini nguvu ya Mungu itakayokuwa inapita kwenye hili eneo kugusa na kufungua, itapita Kwako. Ukiwa umeshaweka sadaka yako, unataka tu usimame hapo ulipo, tena kuomba, alafu utatoa. Kisha toa sadaka yako, alafu tutaingia kwenye maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mkono wako ulioshika hiyo sadaka. I want to pray. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu. Umeuleta huu ufunuo kwa sababu unatamani tutoke, unatamani tusikae hapa tulipo, unatamani kwenye eneo la mahusiano tusiendelee kukamatwa. Tazama, kwa imani, kwa imani, kwa imani tumeandika tunayoyahitaji kwenye hii bahasha, tukiamini kwamba upako wako na uweza wako utashuka na kutusaidia. Kila eneo ambalo kuna maagano, kila eneo ambapo kuna laana ambazo zilitamkwa, yamkini hizo laana ziliambatanishwa na sadaka. Leo hii sadaka ikarivesi, ikarivesi, ikarivesi matamko, ikarivesi laana, ikarivesi visasi, kila kilichokuwa kimesimama katika ulimwengu wa roho. Tunajua tulipokwama, na leo hii tuko tayari kwa ajili ya kutoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Amen. Nataka ukae, tutafanya utaratibu tu wa kutoa sadaka kama ibada. Tutakaa kuanzia kule nyuma. Nitaomba hudumu aje hapa ili bahasha zikiwekwa madhabahuni mzitoe haraka, zisikae muda. Kwa nitaomba wahudumu wakae hapa huku na huku, mzitoe haraka. Wakati watumishi wa Mungu wanaimba kuanzia kule nyuma, utaleta sadaka yako, utaweka kwenye madhabahu. Utaweka kwenye madhabahu, usiweke kwenye chombo, weka kwenye madhabahu.
Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Imba hakika, hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi,
Nitakaa nyumbani
nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
siku zote Imba hakika,
Hakika wema nazo fadhili
zitanifuata mimi, nitakaa
nitakaa nyumbani mwa Bwana
siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu.
Damu ya Yesu huwa inaweza kwenda kizazi kimoja mpaka kingine.
Inaweza kupita kizazi cha 4, kizazi cha 5, kizazi cha 6. Na kasi huwa zinatembea kupitia damu, kupitia ardhi. Elisha akasema nionyesheni kwenye chemchem. Tunaenda kumwimbia Mungu, kumwabudu tukisema damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, inanena mema. Utaona wakati tunaanza kuimba hiyo nyimbo, unaweza ukashangaa unajisikia hasira, unaweza ukashangaa mwili unatetemeka, lakini jua kabisa kuna vitu vinaguswa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na wasiwasi kabisa, tuna wahudumu wa kutosha ambao wamejiandaa kwa ajili ya siku ya leo kuhakikisha kwamba Mungu anakufungua. Kwa hiyo nitaomba usimame hapo ulipo. Huu ndo wakati uliokubalika mbele za Bwana, na popote ambapo unatutazama, ungana na sisi wakati tunamwabudu Mungu, wakati tunasema damu ya Yesu, damu ya Yesu. Chochote ambacho utakuwa unajisikia, uendelea kusema, kuita hiyo damu ya Yesu, kwa sababu uwezo wa Mungu utakuwepo kwa ajili ya kukusaidia. Ukiona unajisikia vibaya, usquit, kwa sababu hichi ndio kipindi ambacho katika ulimwengu wa roho unachokifanya kinaelezea upande upi ambao wewe una support. Kuna namna ukibehave, nguvu za giza zinajua uko pamoja nao. Ndio maana ukijisikia tu sijui mguu unashika, wewe sema tu moyoni mwako, huko huko kwenye mguu leo ni mwisho. Huko huko kwenye mguu leo ndo mnatoka. Ukisikia sijui unajisikia vibaya, chochote ambacho utakuwa unajisikia usijikaze. Wewe ongeza, peleka nguvu za Mungu au peleka moto wa Roho Mtakatifu kwenye hilo eneo. Kwa tunaenda kuimba damu ya Yesu, wahudumu mkiwa mmekaa tayari.
Inanena mema, damu ya Yesu inanena mema,
Yes.
iliyomwagika msalabani inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, damu ya uzima inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, iliyomwagika msalabani inanena mema, damu ya Yesu inanena mema, sema inanena mema, damu yako inanena mema Bwana. Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Hey! Hey! Hallelujah! Hallelujah! Hey! Hallelujah! Inua mikono mwambie Yesu hallelujah. Yes! Hallelujah! Hallelujah! Oh! Hallelujah! Hey, inatuinua kututoa chini kutupandisha juu. Inatuinua damu ya Yesu. Ay, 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 ay. Damu ya Yesu inatuinua, inatuinua, inatutoa chini, inatupandisha juu. Hey! Usikae kimya, mwambie Bwana inatuinua. Hey! Sema inatuinua. Kwani inatuinua damu ya Yesu. Inatuinua. Inatuinua. Sema inatupandisha kutoka chini kwenda juu. Inatupandisha damu ya Yesu, ya Yesu inatupandisha.
Inatupandisha damu ya Yesu. Inatupandisha milele. Inatupandisha. Inatupandisha. Sema, inatupandisha damu ya Yesu. Ikora mama, inatupandisha. Inatupandisha. Sema inanena mema. Inanena mema. Inanena mema damu ya Yesu. Inanena mema.
Inanena mema. Zimeshindwa.
Yes.
Zimeshindwa.
Yes.
Zimeshindwa.
Yes.
Zimeshindwa.
Yes. Hizo nguvu za laana. Hizo nguvu za laana. Hizo nguvu za laana.
Nguvu za giza.
Yes. Yes, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu. Hiyo laana, hiyo laana, hiyo laana.
Zimeshindwa. Zimeshindwa. Kwa jina lako, kwa jina lako. Yeah. Nguvu za giza zimeshindwa.
Yes, zimeshindwa. Ninaona nguvu za giza zinasarenda. Ninaona laana zinaanza kuachia watu. Yes. Yes. Yes.
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
Yes. Nyosha mikono yako juu. Kwenye huu uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu anaanza kupita na kufungua. Yes. Yale mapepo yaliyokuwa yanashikilia watu sababu ya laana, mmoja baada ya mwingine wanaachia. Mmoja baada ya mwingine wanaachia. Mmoja baada ya wengine wanaachia. Mmoja baada ya wengine wanaachia. Roho Mtakatifu anapita mwenyewe sasa. Anapita mwenyewe sasa. Wale waliowekewa matamko hawataolewa. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Yes, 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 yes. Anapita mwenyewe. Anapita mwenyewe. Anasema mwanangu lazima uolewe. Hayo pepo hawezi kukaa hapo tena. Anasema huyo babu hawezi kukaa hapo tena. Hayo matamko hawezi kukaa hapo tena. Yes, anapita kama moto. Anapita kama moto. Anapita kama moto. Yes. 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 Zinavunjika tu, zinavunjika tu. Kabla hatujaanza kuomba, zile laana za mahusiano kuvunjika zinaondoka, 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 zinaondoka. Zinaondoka, zinaondoka.
Zinaondoka, zinaondoka, zinaondoka. Zile laana, zile laana, mahusiano kuvunjika bila sababu toka mwanzoni, zinaondoka, zinaondoka. Zile confusion kwenye mahusiano, magomvi yasiyo na sababu, na wewe pepo huko nyuma. Haya, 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 surrender sasa. Wanaondoka kabla tujaanza kukemea. Wamesurrender kabla tujaanza kukemea. Wamesurrender, wamesurrender. Popote, hata wanaotuangalia live, wewe pepo unaisikia hii sauti kokote, kokote, surrender, achia, surrender, achia. Yes, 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 anapita yeye mwenyewe, anapita yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Hayo matamko kwanza, hayo matamko kwanza, hayo matamko yaliyoandikwa uolewi, si hayo matamko, si hayo matamko yaliyoweka huo mstari, matamko kwanza. Yes, mwache apite, anapita kama moto, ndio maana hiyo mikono inawaka moto. Ni yeye mwenyewe, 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 ni yeye mwenyewe. Yes, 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 ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe, ni yeye mwenyewe. Hawezi kukuachia leo. Leo lazima amalize. Leo lazima amalize. Hayo mashetani, hiyo mizimu leo, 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 leo. Kuanzia kwenye matamko tu, kwenye matamko tu, kwenye hayo matamko wanasema uolewi, walitamka uolewi, walitamka uolewi. Hayo matamko kwanza, hayo matamko kwanza, hayo matamko kwanza, hayo matamko, hayo matamko, hayo matamko, hayo matamko.
Kwenye hayo matamko, kwenye hayo matamko, kwenye hayo matamko, kwenye hayo matamko, matamko ya kina shangazi, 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 matamko ya kina shangazi ya kwamba hawataolewa, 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 hawataolewa. Haya wakina shangazi, wakina shangazi, haya matamko ya kina shangazi, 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 matamko ya kina shangazi. Haya matamko ya kina shangazi, matamko ya kina shangazi, kila neno lililotamkwa likasimama kwenye ulimwengu wa kiroho, matamko ya kina shangazi, wakina shangazi ambao hawakuolewa, wakina shangazi ambao hawakuolewa, wakina shangazi ambao hawakuolewa. Kwani wewe ni wewe shangazi? Shangazi wewe ni priesthood, shangazi wewe ni kuhani wa madhabahu ya familia upande wa baba. Shangazi wewe ni kuhani wa madhabahu ya familia upande wa baba. Shangazi wewe ni kuhani wa madhabahu ya familia upande wa baba. Kila neno lililosimama, kila neno lililosimamishwa na mashangazi, kila neno lililosimamishwa na mashangazi. Haya, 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 haya. Shangazi, shangazi uliyezaa nyumbani, shangazi uliyezaa nyumbani, haukuwahi kuolewa, ukatamka kama mahusiano yenyewe yako hivi, kuolewa kwetu isiwe kipaumbele. Haya sasa wakina shangazi, haya sasa wakina shangazi, matamko yaliyokaa kizazi cha kwanza, matamko yaliyokaa kizazi cha kwanza, maneno yaliyokaa kuanzia kizazi cha kwanza, maneno yaliyokaa kuanzia kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, cha pili, cha tatu, cha tatu, cha tatu, cha tatu, cha tatu, cha tatu. Fire! Fire! Nyosha juu kidole cha pete, nyosha juu. Kila neno lililotamkwa na mashangazi, nasema na madhabahu ya upande wa baba, nasema na madhabahu ya upande wa baba, nasema na madhabahu ya upande wa baba, nasema na madhabahu ya upande wa baba yako, nasema na madhabahu ya upande wa baba yako. Yale matamko ya kina shangazi yaliyotamkwa, matamko ya kina shangazi yaliyotamkwa. Haya, tunavua sasa, tunavua sasa, tunavua sasa, tunavua sasa. Haya matamko yanaendana na roho nyuma yake, roho ya kina Shangazi, roho ya shangazi yako, roho ya shangazi yako, roho ya shangazi yako, roho ya shangazi yako iliyoachilia hilo tamko, iliyoachilia hilo tamko, iliyoachilia hilo tamko, iliyoachilia ile tamko, hilo tamko lililoachiliwa. Ninahesabu mara ya kwanza kwa habari ya kina shangazi, mara ya kwanza, nahesabu mara ya pili mpaka tatu kwa habari ya kina shangazi, mara ya pili, mara ya pili, mara ya pili. Haya, mizimu ya kina shangazi sasa, mizimu ya kina shangazi sasa iliyoachilia tamko neno kwenye ulimwengu wa kiroho, mara ya pili, mara ya pili. Achia mabinti hawa, achia wasichana hawa, achia mabinti hawa, achia. Matamko yako yamekuwa ni batili, matamko yako yamekuwa ni batili. Haya, wakina shangazi waliokupokea wakati unazaliwa, waliokupokea wakati unazaliwa. Haya, wakina shangazi, vita huko. Haya, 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 chini ya viti huko, chini ya viti huko. Haya, ninaita mikono ya kina shangazi iliyokubeba wakati unazaliwa, wakati unazaliwa.
Yes. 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 Wakina shangazi, wakina shangazi, wakina shangazi. Haya, mizimu upande wa kina shangazi. Nyinyi mababu, nyinyi mababu, nyinyi mababu, nyinyi mababu, mnaoshikilia hizo ndoa za watoto, mnaoshikilia ndoa za watoto. Haya mizimu, haya mizimu, haya mizimu, mizimu, mizimu. Haya, kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia, kimbia achia. Mnaosimamia hayo matamko, nyinyi mizimu, mnaosimamia hayo matamko, upande wa baba, upande wa baba, ninauachilia huo moto, ninauachilia huo moto, ukufuate polipo, ukufuate polipo, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, kwenye hiyo miguu, huo moto upande, kwenye hiyo miguu, huo moto upande, kwenye hiyo miguu, huo moto upande. Hiyo mizimu, hiyo mizimu, hautaweza kusimama polipo. Hiyo mizimu, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite, huo moto upite kwenye mizimu.
Wakina babu mliojikabidhi kwa matamko, wakina babu mliojikabidhi kwa matamko haya, matamko ya kina babu ya kwamba watoto wote wa kike uzaliwa wa kwanza ni wa kwao, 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 wanaoshikiliwa na babu zao kwa sababu ni uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ni uzaliwa wa kwanza, kwa sababu ni uzaliwa wa kwanza. Haya sasa, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza, wazaliwa wa kwanza wanaomilikiwa na kina babu, wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa kwanza waliowekewa msingi wa kutokuolewa na kina babu, wazaliwa wa kwanza waliowekewa msingi wa kutokuolewa, wazaliwa wa kwanza waliowekewa msingi wa kutokuolewa, wazaliwa wa kwanza, tunawatoa sasa, tunawatoa sasa, tunawatoa sasa kwenye hiko kifungo cha matamko. Wazaliwa wa kwanza, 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 wazaliwa wa pili, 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 wazaliwa wa pili. Ninaita wazaliwa wa kwanza waliokabidhiwa kwenye madhabahu, waliokabidhiwa kwenye madhabahu, waliokabidhiwa na madhabahu. Kila mzaliwa wa kwanza aliyekabidhiwa kwa damu, aliyekabidhiwa kwa damu za mbuzi, aliyekabidhiwa kwa damu za wanyama, akafungishwa ndoa kwa tamko kwenye ulimwengu wa kiroho, akafungishwa ndoa, akafungishwa ndoa kwa tamko kwenye ulimwengu wa kiroho, juu ya yale makaburi, juu ya yale makaburi, walitamka, walitamka fire.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wale wazaliwa wa kwanza kwenye ulimwengu wa roho, wale makuhani wa familia, wale makuhani, wale makuhani ambao wameitwa na Mungu, na mashetani wanapingana ndo hao, na mashetani wanapingana nao kwenye mahusiano, ili waaibike, ili waaibike, ili waaibike, ili waaibike, ili waaibike. Wale makuhani ambao mahusiano yamefungwa. Haya sasa, haya sasa, haya sasa, haya sasa, Achia, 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 achia. Maana hao ni watumishi wa Bwana. Aya, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia, achia, kimbia. Waachie sasa, achia hao makuhani, achia hao makuhani. Hayo matamko mnayosimamia tunayaondoa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Wale makuhani waliobeba shauri la Bwana, waliobeba shauri la Bwana, waliobeba shauri ya Bwana, wale makuhani wanaozuiliwa wasiolewe, wamebeba shauri la Bwana na wamebeba uzao teule, wamebeba uzao teule. Haya, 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 haya. Wale waliobeba shauri la Mungu, wale watumishi wa Mungu wanaozuiliwa wasiolewe, watumishi wa Bwana wanaozuiliwa wasiingie kwenye ndoa, na ndani yao wamebeba watumishi wa Mungu kwenye matumbo yao, wanaozuiliwa wasiolewe kwa matamko, na ndani ya matumbo yao ya uzazi wamebeba watumishi wa Bwana. Tunawaita, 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 tunawaita. Wako wapi mabinti zetu waliobeba watumishi wa Mungu kwenye matumbo yao? Wako wapi wasichana waliobeba watumishi wa Mungu? Vita ya kutokuolewa, vita ya kutokuolewa ni kwa sababu ya uzao wako, ni kwa sababu ya tumbo lako la uzazi. We take out, out.
Wenyesha mkono wako juu. Wenyesha mkono wako juu. Kuna dada hapa ambao ni watumishi wa Mungu na vita imeinuka kwa sababu hiyo tu. Mahusiano hayaendi kwa sababu hiyo tu, ili wasiwe na ujasiri kuhubiri au kuongelea hilo eneo. Haya, moto unapita kuwafungua. Huo moto unapita kuwafungua. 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 Moto unapita ndoa. Moto unapita kuwafungua. Moto unapita kuwafungua. Moto unapita kuwafungua. Haya sasa, yeye mashetani, achia, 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 achia wa makuhani, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Achia mahusiano, achia mahusiano, achia mahusiano, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa, achia hizo ndoa. Ninasema ndoa zao ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa, ziachiliwe sasa.
Nyosha mkono wako juu. Kuna watu hawaolewi kwa sababu ya walichokibeba kwenye matumbo yao, na kuna tamko lilitamkwa, hauolewi kwa sababu ya ulichonacho tumboni kwako, maana uliowabeba tumboni mwako ni makuhani wa Bwana, uliowabeba tumboni mwako ni majayanti wa Bwana. Tunawafungua sasa, tunawafungua wale ambao kuna tamko kwenye ulimwengu wa kiroho na hawawezi wakaolewa kwa sababu ya kile kilichopo kwenye matumbo yao, wale ambao hawawezi wakaolewa kwa sababu ya kile ambacho kipo kwenye matumbo yao, wale ambao hawawezi kuolewa kwa sababu ya kile ambacho kipo kwenye matumbo yao, kwenye matumbo yao, kwenye matumbo yao, kwenye matumbo yao, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo, kwenye matumbo. Enyi marango, lango la ndoa kulioshika uzao, hamtaki waolewe kwa sababu ya tamko lililotamkwa ya kwamba kwenye hilo familia uzao hautapatikanika. Uliobeba utumishi, uliobeba shauri la Bwana, uliobeba shauri la Bwana, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Vita ya mahusiano inayotokana na kubeba kusudi la Bwana. Vita ya mahusiano inayotokana na kubeba kusudi la Bwana. Haya, nyinyi mnaoshikayo mahusiano kwa sababu ya kusudi, kwa sababu ya kusudi alilobeba, kwa sababu ya kusudi alilobeba, kwa sababu ya kusudi alilobeba, kwa ajili ya biashara aliyobeba, kwa ajili ya kazi aliyobeba, kwa ajili ya ukuhani aliyobeba. Haya nyinyi mapepo, haya nyinyi mapepo, haya nyinyi mapepo mnaoshikilia, mnaoshikilia, achia, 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 kimbia mwachie, kimbia mwachie, kimbia mwachie, kimbia mwachie kwa jina la Yesu.
Nyosha mkono wako juu wa kushoto. Tunaenda kuita wale waliovalishwa sura. Watu wataanza kuvua sura sasa. Ninavyotamka tu hivi tayari sura zinaondoka. Watu wataanza kuvua sura walizovalishwa. Haya haya, ninawavua sura zao sasa.
Litamkwa neno ya kwamba wawe na sura za bibi zao. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba wabebe sura za kina bibi za kukataliwa, hizo sura wazivue sasa, hizo sura zitoke sasa, hizo sura zitoke, hizo sura, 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 sura walizovalishwa kwa matamko, sura za kina bibi, sura za kina bibi, sura za kina bibi, sura za kina bibi, hizo maski walizovalishwa, hizo maski walizovalishwa, hizo maski walizovalishwa, tunazitoa sasa, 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 tunazitoa sasa. Hizo maski walizovalishwa, ambazo walivalishwa kwa tamko, zimebeba rejection, zimebeba rejection na aibu, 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 aibu.
Hizo sura za uzee, hizo sura za uzee, unaonekanika umezeeka, unaonekanika umezeeka. Hizo sura zilizovalishwa kwa sababu ya uzee, na hizo ni spirit. Haya, nyinyi mamizimu, nyinyi mizimu mliovalisha sura za uzee, haya zivuke sasa, zivuke sasa, zivuke sasa, zivuke sasa, zivuke sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Angalia huku mbele, angalia huku mbele, angalia huku mbele. Bado awamu ya mwisho ndio hii. Hapa mbele mapepo tulia. Fungueni macho yenu tuwaelekeze hili kitu mara moja. Tutavuta hewa ndani na kutoa. Hapa tutashughulika paka na kwenye vichumini, kwenye malango ya kuzaliwa. Tutashughulika na mivi, kwenye mito, kule ambako makondo ya nyuma yalitupwa kwa matamko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukisema moja, unavuta hewa ndani. Tukisema moja toa, unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Unapovuta hewa ndani, maana yake ni nguvu za Mungu zinaingia. Unapotoa, maana yake vile vya kufisha vinaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Are we in agreement? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Moja, vuta hewa ndani. Ivute. Watu watatapika. Ivute, ivute, in, ivute. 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 Ivute ndani. Ivute ndani. Ivute ndani. Ivute ndani. Ivute ndani. Ivute. Itoe. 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 Kwa jina la Yesu. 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 Tunaita, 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 tunaita pale kwenye malango ya kuzaliwa, pale kwenye malango ya kuzaliwa, pale kwenye boma la kule kijijini, kule walikotokea wazazi wake, kule upande wa mama, upande wa baba, kwenye malango ya kuzaliwa, kwenye malango ya kuzaliwa, kwenye malango ya kuzaliwa, kilichotamkwa kikapitishwa, kilichotamkwa kikapitishwa, kilichotamkwa kikapitishwa, kilichotamkwa kikapitishwa, kwa habari ya kutokuolewa, kwa habari ya kutokuolewa, kwa habari ya kutokuolewa, na dili na lango, na dili na lango pale pa kuingilia kijijini, upande baba yako, upande baba yako, Wachaga wanaita kichumini, Wachaga wanaita kichumini, kwenye lango, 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 ya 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 ya, kilichotamkwa tunakidelete now, we delete it now, tunakifuta sasa, tunakifuta sasa, tunakifuta sasa. Tuko moja. Waliopata shida tuwasaidie. Mara ya pili ivute ndani, mara ya pili ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani. Mara ya pili vuta ndani, ndani, ndani. Mara ya pili itoe, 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 mpaka tufike tatu. Mara ya pili mpaka saba hii. Mara ya pili ivute ndani. Haya, mara ya tatu, tatu, vuta ndani. Hapa naenda kudili na tarehe za kuzaliwa.
Tarehe za kuzaliwa, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani, ivute ndani. Aya, toa, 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 toa kila kilichotamkwa siku yako ya kuzaliwa, kwenye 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 siku ya kuzaliwa, kwenye siku ya kuzaliwa, kilichotamkwa kwenye siku yako ya kuzaliwa, damu ya Yesu shughulika na kilichotamkwa siku ya kuzaliwa, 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 kilichotamkwa, kilichopitishwa tunakifuta sasa. Mara ya nne, vuta hewa ndani. Nne, vuta hewa ndani, vuta hewa ndani, nne, vuta hewa ndani. Raboshokorobozika makaboshe rikabasorabano. Vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani, vuta ndani. Tunaenda kuipiga madhabahu ya upande wa baba. Vuta ndani, vuta ndani, toa, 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 toa. Whatever is inside your body, whatever is inside your body, ambacho kinazuia ndoa upande wa baba, kinachozuia kuolewa upande wa baba, kinachozuia kuolewa, kinachozuia kuolewa, kinachozuia kuolewa, wapa pa pa pa, kwa jina la Yesu. Kule kwenye mito walipoweka kondo la nyuma, walitamka neno, wakaweka msingi kwenye neno, wakaweka msingi kwenye neno. Haya, msingi wa mauti, msingi wa mauti, mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye mahusiano, mauti kwenye mahusiano ya ta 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 ta. Mara ya tano, ya tano, ya tano. Kuna mahali tunafika kwenye saba. Ya tano, ya tano, vuta ndani, toa nje. Ya tano. Aya ya sita, very powerful, very powerful indeed. Vuta ndani. Sita, tunashughulika na kila mahusiano uliowahi kuwa nayo kwenye maisha yako, ambayo yameacha vidonda, yameacha vilio, yamesababisha wengine mahusiano mliopitia yameacha vidonda, yameacha vidonda. Unavotoa hewa nje, kuna kitu kinafanyika kwa habari ya kila mahusiano uliowahi kupitia, kwa habari ya kila mahusiano, kila agano ulioliweka kwenye mahusiano uliowahi kupitia, kila agano uliowahi kuliweka kwenye mahusiano mbalimbali uliowahi kupitia. Haya maagano ya matamko, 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 maagano ya matamko kwenye mahusiano mbalimbali uliowahi kupitia, kwenye mahusiano mbalimbali uliowahi kuyaishi, kwenye mahusiano mbalimbali uliowahi kuyaishi, matamko uliowahi kuyatamka, matamko uliowahi kuyasema, kila agreement mliokuwa nayo. Haya majeraha, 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 majeraha.
Majeraha, majeraha na kutokusamehe, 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 viapo vya kutokusamehe, viapo vya kutokusamehe vikaingiza nguvu za giza, vikaingiza nguvu za giza. Haya, nyinyi nguvu za giza mliopita kwenye maumivu na kutokusamehe, kwa jina la Yesu, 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 uliapa hutamsamehe, ukafungua mlango. Haya, sasa, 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 kimbia, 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 popote ulipo, popote ulipo, jificha, kimbia sasa, mwachie, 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 mwachie. Anaenda kumaliza mara ya saba.
Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mara ya saba, damu ya Yesu ikashughulike na majira Ikashughulike na majira yaliyo sahihi, yaliyo sahihi, ikarehemu majira yangu yaliyopita ya kuwa kwenye ndoa. Damu ya Yesu ikarehemu majira yangu yaliyoharibiwa na matamko. Damu ya Yesu irekebishe sasa majira yaliyo sahihi ya mimi kuitwa mke, yaliyozuiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho, yaliyofungwa kwenye ulimwengu wa kiroho, yaliyozuiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho. Lango la tarehe yangu, lango la mwezi wangu, tarehe yangu, mwaka wangu wa kuolewa uliozuiliwa kwenye ulimwengu wa kiroho, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kila roho iliyopata uhalali kwa njia ya tamko, napoenda kuvuta hewa na kutoa na kutoa, ikawe final, ikawe final ya hayo matamko. Jinyoshe vizuri, tunapiga ya saba. Jinyoshe vizuri kabisa. Ni kiu yetu kuona unaolewa kwa wakati sahihi na mtu sahihi. Hii saba ndipo vibuyu vya kichawi vilivyowekwa kwenu vitapasuka. Kuna watu wanatolewa kwenye vibuyu. Kuna watu wanatolewa kwenye vibuyu. Hata kabla ya kuvuta hewa, ninawaita waliowekwa kwenye vibuyu. Ninawaita waliowekwa kwenye vibuyu. Kwenye vibuyu. Haya, mama wa kambo, mama wa kambo, mama wa kambo. Pasua vibuyu vyako. Pasuka, pasuka, pasuka. Waliofungwa kutokuolewa na mama wa kambo, mama wa kambo. Yeah. Haya, vuta hewa ndani, ivute, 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 ivute. Ivute. Ivute ndani. Ivute, ivute, ivute. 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 Toa, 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 toa. Haya, my spiritual husband sasa. My spiritual husband. My spiritual husband.
Majini mahaba, majini mahaba, mko wapi? Majini mahaba, mnaingia kwa sababu ya maagano. Majini mahaba, haya chomoka, haya chomoka. Wewe jini baba, unayemjia kwenye ndoto, unayemjia kwenye ndoto, uliyefunga naye ndoa, uliyezaa naye watoto, wewe jini baba, unanisikia, unanisikia? Ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, ninaachilia huo moto, kokote uliko, kokote uliko, kokote uliko. Haya, moto upite, huo moto upite, huo moto upite. Hizo pete za kiroho, hizo pete za kiroho, hizo pete za kiroho tunazitoa, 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 tunazitoa. Hizo ndoto za kwenda chini ya bahari, hizo ndoto, hizo ndoto, ndoto za kipepo, ndoto za kipepo, ndoto za kipepo, ndoto za kipepo. Ewe jini baba, achia, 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 achia.
Katika jina la Yesu Kristo. Majini mahaba, your time was expired. Your time was expired. Your time was expired. Your time was expired. Majini mahaba, come out. Sema asante Yesu. Asante Yesu. Kwa nusu fainali hii ninaamini katika jina la Yesu. Hakuna neno liliozalishwa kwenye maisha yangu, kwenye kuishi kwangu, ambao litakaa tena, ambao litakaa tena. Hakuna neno litakaloishi tena, litakaloishi tena, litakaloishi tena, litakaloishi tena, litakaloishi tena. Ninakomboa lango langu la ndoa, halitawekwa matekani tena, halitawekwa matekani tena, kwa jina la Yesu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Makofi bado hayatoshi. Mungu tunakushukuru Asante kwa ajili ya kila kitu ambacho umekifanya. Ni kwa upendo wako na ni kwa neno lako ambalo umeshuka kwa ajili ya kulithibitisha. Tazama siku ya leo, kuna wengi ambao wametoka kwenye vifungo mbalimbali, wametoka kwenye maagano mbalimbali, wametoka kwenye laana mbalimbali. Roho Mtakatifu, ni wewe pekee ambaye umehusika, wala si mtumishi John, wala si Sunbella, wala si madhabahu ya Roho. Tunakurudishia heshima, sifa na utukufu. Majina yetu yatakapotajwa, jina la huduma litakapotajwa, likakae jina lako. Ninawaweka watoto wako kwenye madhabahu yako. Unapoendelea kutufundisha, Mungu ukatupe sikio la kusikiliza, tukakuone wewe mwalimu na sisi tukawe wanafunzi, kwa sababu huu ni wakati wa kujiliwa kwako kwetu. Mungu, ninaweka kwenye madhabahu yako, wanapoondoka jioni ya leo, mioyoni mwao wakashangilie kwa habari ya ushindi ambao umewapa siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba nikiamini. Tuseme neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae na sote sasa na hata milele. Amen.